Mkanganyiko mkubwa, wanasimba wakiwapata taarifa ambazo zimeshtua mioyo yao, lakini mimi niwaambie tu wanasimba, taarifa rasmi kutoka klabu ya Simba ni kwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama bado ana mkataba na Simba kwa muda wa mwaka mmoja. Mkataba wa Simba na Clatous Chota Chama utafikia tamati mwaka 2024. Hii maana yake ni kwamba Mwamba Lusaka bado yupo sana Simba, na sisi kama Simba hatujapokea ofa yeyote kutoka klabu yoyote ikimhitaji Mwamba Lusaka. Hii maana yake ni kwamba bado yupo sana Simba Sports.
Na pengine ofa ikija mezani, mpo tayari kumwachia Mwamba Lusaka?
Ya, huo ndio utaratibu wa mpira wa miguu, unanunua unauza. Sidhani Rayon Sports walifurahia kumwachia MVP wao Onana, lakini kwa kuheshimu matakwa ya mpira wa miguu wakamwachia akaondoka. Hivyo hivyo na sisi Simba hatutapenda kumwachia Clatous Chama, lakini kama inakuja ofa na mazingira yote yako upande mzuri, biashara inafanyika.
Vipi Pape Ousmane Sakho? Manake huyu naye pia anagonga vichwa sana vya wanasimba. Ahmed Ally.
Pape Ousmane Sakho hatujapokea ofa yake na maandalizi yameshafanyika ya kumtoa nyumbani kwao Senegal kuja Tanzania ili aelekee Uturuki kwa ajili ya kuanza pre-season.
Ahmed Ally, umesikika kwa uzuri kweli kweli. Chama bado ana mkataba mwaka mmoja na Simba wekundu wa Msimbazi, lakini kuna swali hapo juu ya ofa. Wapo tayari kupokea ofa ya klabu yoyote kama itakidhi yale mahitaji yao. Kwa hiyo hata Yanga wakiamua pale kupeleka ofa kumuhitaji Clatous Chota Chama, kama itakuwa inakidhi mahitaji, basi Simba wapo tayari kumwachia. Nasi unatabasamu. Hansi naye anaguna, Hatimu naye naona kama anaisikilizia hivi, kwani haiwezekani? Hansi Rafael, umesikia bana hili jambo na bila shaka tutalizungumza kwa kina zaidi. Pia issue ya Sakho bado yupo Senegal, lakini
Mkai una akili sana. Unafikiri? Una akili sana Mkai.
Kwa hiyo Hansi uelewe hivyo.
Mkai una akili sana.
Yaani hii issue ni kwamba wanasimba tulieni, Chama bado yupo sana viunga vya wekundu wa Msimbazi, lakini kama Azam FC watapeleka ofa au Yanga watapeleka ofa, basi Simba wapo tayari. Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia, Chama bwana kila siku anahusishwa na Yanga, mbona hatui? Kwani Yanga wakiamua haiwezekani kumng'oa Chama pale?
Inawezekana.
Inawezekana. Yanga si mpunga upo pale?
Mpunga upo.
Inawezekana. Kwa nini isiwezekane? Hilo linawezekana. Asante sana, tunarudi kuitazama hii taarifa kwa kina zaidi. Kwa unatufungulia dimba juu ya Clatous Chota Chama, jambo ambalo limeibua hisia kweli kweli kwa mashabiki wa soka. Jana Chama ametrendi kweli kweli, alishika stori za michezo katika upande wa soka kwa undani zaidi, lakini Simba wao wameonyesha kwamba ana mkataba wa mwaka mmoja na wapo tayari na kupokea ofa ya klabu yoyote, lakini kwa hivi sasa hakuna ofa yoyote ambayo imetua katika meza ya wekundu wa Msimbazi. Unadhani kwa nini hili jambo limeibuka, Hans Rafael, ikiwa timu ipo Uturuki kule?
Kwa sababu Chama amebaki nchini.
Kwa sababu Chama amebaki
nchini. Na maswali lazima yawe mengi.
Yeah.
Na ukiona jambo linazungumzika kuna mawili, lipo au halipo.
Yeah.
Lakini kwangu mimi ninachojua hakuna business nzuri sana kwa timu ya mpira kama kumbakisha mchezaji muhimu. Tunazungumza tarehe 20 mwezi wa 10, mashindano ya CAF Super League yanaanza. Ukitazama washindani wa Simba wengine 7 wote ni magiant. Nazungumza Al Ahly Cairo, Wydad Casablanca, Petro de Luanda, Belouizdad, Mamelodi Sundowns.
Umeeleweka?
Hao wote ni magiant.
Ambao Simba anatakiwa kwenda kushindana nao. Huwezi kuvuna point kama unawaachia wachezaji wako muhimu. Kwa moja kati ya business bora sana Simba watakuwa wameifanya this season ni kumbakisha Chama na wachezaji wao wengine muhimu, kwa sababu Chama ni roho ya timu. Yuko na huo uwezo wa kuichukua game nzima na kuwaumiza wapinzani. Akili yake kila mtu anajua. Tunamzungumza mchezaji ambaye amekuwa top assist misimu kadhaa pale Simba, ana assist na anafunga. Kwa hiyo business bora sana kwa Simba itakuwa kumbakisha Chama wakati huo wanaendelea kusajili wachezaji wengine. Kwa hiyo nadhani wanatakiwa kufanya hicho. Wanatakiwa kufanya hicho. Na kama anatokea timu kweli inakuja kumnunua, basi inatakiwa kutoa mpunga mrefu ambao utawafanya wao kuweza kutafuta replacement. Lakini kwa muda ambao umebaki, tunazungumza nadhani zimebaki kama siku 17 hivi kabla dirisha kufungwa. Ni siku chache sana kuweza kutafuta replacement ya maana. Kwa hiyo business bora sana kwa wana Simba itakuwa kumbakisha Mwamba wa Lusaka Chota Chama.
Nasri, nataka uzungumzie kwenye mkataba huu wa mwaka mmoja.
Naam.
Naamini kwamba Simba wana lengo la kumuongezea mkataba, lakini kuna mawili hapo. Mchezaji inawezekana akakubali ama kuto kukubali. Lakini hebu tuliangalie hili kipi kinapaswa kuwa sahihi kwa upande wa wekundu wa Msimbazi juu ya Chama katika swala la mkataba?
Swala sahihi ni kumuongezea mkataba ili baadaye isije ikafikia mahala wakampoteza mchezaji mzuri bila ya kunufaika chochote kile. Hiyo ni hasara kwa klabu yoyote ambayo inamiliki mchezaji mzuri alafu baadaye akaondoka bure kabisa, wakati kulikuwa kuna uwezekano wa kuvuna pesa kwa kumuuza huyo mchezaji. Sasa kuna mawili hapo, mchezaji ili umuongezee mkataba na yeye mwenyewe akubali kuusaini huo mkataba mpya, maanake lazima kuwe kuna maelewano mazuri katika hizo pande mbili, kwa mchezaji na kwa klabu yenyewe. Lakini kama hakuna maelewano mazuri, mkataba hauwezi kusainika hapo. Sasa kama kuna ofa labda zinakuja na mchezaji hizo ofa zimemvutia, alafu klabu ikawa inakataa kumruhusu mchezaji kuondoka, hakuna namna ambavyo mchezaji anaweza akajiingiza tena kitanzini kusaini mkataba mpya. Najua hata madirisha anayofuata kama na mkataba na hii club haiwezi kuniruhusu. Lakini jambo zuri hapo Ahmed Ally amezungumza kwamba Simba ipo tayari kumuuza mchezaji wake yoyote, na kwa klabu ya Simba huwezi kusema kwamba hiyo kauli ni ya Ahmed tu. Simba kwa misimu tofauti tofauti wameshatuonyesha kwamba wao kumuuza mchezaji kwao sio ishu sana. Waliwauza kwa pamoja Chama na Miquissone, wakati Chama na Miquissone walikuwa ni roho ya timu. Kila mtu anafahamu umuhimu wa Chama kwenye kile kikosi, kila mtu anafahamu umuhimu wa Miquissone kipindi kile. Wao walikuwa na tafsiri nzima ya Simba namna gani ambavyo inapata magoli, lakini Simba wakawa tayari kuwaruhusu hao wachezaji. Kwa hiyo kitu ambacho mimi naamini hata hivi sasa kama kuna ofa ambazo zinakuja, inawezekana Simba wakazikubali, japokuwa hakuna club ambayo inapenda kupoteza wachezaji wake bora. Maanake kama unampoteza mchezaji wako ambaye ni wa kikosi cha kwanza moja kwa moja, ni lazima akiondoka yeye utalazimika kutafuta mbadala wake. Na kwenye kutafuta wabadala, saa nyingine huwa tunasema hapa mara zote kwamba hizi sajili mpya ni gambling. Saa nyingine unaweza kumsajili mchezaji kwenye club fulani alikuwa mzuri, lakini ukamleta kwako asikupe ule ubora ambao alikuwa anakupa kwenye club nyingine. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho hakuna club ambayo inapenda kupitia. Watu wanajua kwamba tukibaki huyu na Chama kwa misimu tofauti tofauti ambayo amekuwa Simba alitunufaisha sisi. Kwa hiyo tukimruhusu huyu alafu tukijaribu kumleta mwingine, inawezekana huyu mwingine akaja akatunufaisha ama akaja akashindwa kuvivaa viatu vya mtu ambaye ameondoka. Kwa hiyo hiyo ni gambling.
Sawa. Jojobu, nataka tulizungumzie hili katika namna ya negative kidogo, kwa sababu wanasema negative kidogo na maana yangu kusema hivyo, wanasema jambo lolote linapochukua nafasi kuna mawili, kwa maana hili la Chama kubaki.
Negative tena.
Simba wamethibitisha kwamba ana mkataba wa mwaka mmoja na hawajapokea ofa yoyote. Swali langu la msingi, endapo itatokea Chama anang'atuka katika kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi kwa sasa na usajili uliofanyika, kuna pengo lolote ambalo utaliona litaonekana?
Chama ni Chama.
Chama ni Chama. Na Chama atabaki kuwa Chama. Una maana gani?
Yeah. Maana yangu ni kwamba katika misimu yote ambayo amecheza Chama in full, misimu ambayo amecheza in full, hakuna mchezaji ambaye amekuwa na mchango mkubwa kama yeye.
Yeah. Yeah. Yeah, okay.
Kwa hiyo kwa kauli ya kwanza itasema labda inaweza sionekane pengo lake akiondoka. Kauli ya kwanza kwa sababu ya sajili mpya zilizopo, Saido Ntibazonkiza performance yake ya msimu uliopita na kila kitu. Lakini bado Chama atabaki kuwa Chama. Kwa hiyo
Kwamba kauli ya kwanza unasema pengo lake,
kwa sababu utasikia labda sajili mpya zilizosajiliwa, of course, na kila usajili mpya lazima unabeba matumaini mapya.
Yeah.
Umeelewa? Kila mchezaji anaposajiliwa anabeba matumaini mapya ya watu. Kwa watu wana matumaini mapya na sajili mpya ambazo zimesajiliwa na Simba. Jumlisha kile alichokifanya Saido msimu uliopita. Hiyo ndo itakuwa kauli ya kwanza ya usoni, lakini ndani ya mitima yao wanajua kama Chama ni Chama. Na sio mashabiki tu, mpaka viongozi. Possibility ya Chama kuondoka ni ndogo sana kwa sasa hivi.
Yeah, uko sahihi. Yeah.
Na sidhani kama wataruhusu hicho kitu kutokea. Of course nimemuelewa Nasri alichokuwa anasema kwamba Simba ishaonyesha wanaweza kuuza mchezaji wote before wamefanya, lakini not this time around. Kwa sababu wanaelewa walichokipitia baada ya kumuondoa huyo Chama.
Yeah.
Na wanaelewa walichokirudisha baada ya kumrudisha Chama. Kwa hiyo sasa hivi kumpoteza Chama wanajua inakuwa ni for good. Yaani hiyo ni for good. Ukimuondosha, yani Chama akiondoka sasa hivi, manake ukurasa wake na Simba ndio umeisha.
Yeah.
Utegemei kuona anarudi tena kwa mara ya pili kwa sababu ya umri, nyakati na kila kitu. Kwa wakati ule aliondoka, of course imekuwa kwa muda mfupi sana naye amerejea na ndo wameweza kupokea vitu vingi. Lakini sasa hivi akiondoka inaonekana ndo inakuwa jumla.
Sikana Saudia huko akaweka mpunga mezani.
Sio tu Saudia, unajua mimi kwanza kinachochanganya ni kitu kimoja.
Anang'atuka tu. Sio Saudia, kwa hiyo hata hapa hapa ndani pia. Ndio.
Kwa nini kunaonekana kuwa na mgogoro kwa mchezaji ambaye tayari ana mkataba? Huu mgogoro unatokana na nini?
Wewe umegundua nini hapo?
Inawezekana kuna kitu ambacho watu wengi hatukifahamu.
Yeah.
Hapapaswi kuwa na mgogoro kwa mchezaji ambaye ana mkataba. Yaani mgogoro wake unatokea wapi? Unless ni same situation ina apply kwa mtu kama Fiston.
Yeah.
Si ana mkataba mwaka mmoja.
Yeah.
Lakini kwa nini anahusishwa na kuondoka? Ni kutokana na performance yake ya msimu uliopita na offers ambazo zimekuja. Lakini sasa sioni kama ni kitu ambacho kina apply sana kwa Chama. Umeelewa?
Unajua hoja yako na kuelewa. Unajua issue imekuwa gumzo
kwa sababu hajaenda pre-season.
Hilo ni mojawapo la kwanza. Lakini la pili, wewe wakati hizi taarifa unazisikia haukupata mshtuko? Na kwa nini zimekuwa na uvumi mkubwa sana? Yani hoja iko hapo yani. Kwa nini imegonga vichwa, watu wamekuwa na wasiwasi, mashabiki wa Simba, na wasiwasi huo umekuja kwa sababu hivi sasa ni kipindi cha dirisha la usajili.
Yaani mimi swali langu liko pale pale kwa watu wote, ambalo ni sawa, ambalo nitavyolisema na watu nao watajiuliza hicho hicho ambacho mimi najiuliza.
Hakuna mgogoro. Ndio. Ndio.
Yaani kwa nini kumekuwa na minong'ono kwa mtu ambaye bado ana mkataba?
Sasa Job, minong'ono haiwezi kuwepo kama mchezaji hana mkataba. Kwa ajili mchezaji hana mkataba, si kila mtu anajua huyu ataondoka tu.
Yani for example, ninachotaka
Minong'ono ili iwepo lazima mkataba uwepo.
Mimi nadhani kilichokuza zaidi issue ni baada ya hata Chama mwenyewe kureplay ule ujumbe wa CEO wa zamani wa Simba,
kukizungumzia,
Yeah.
Barbara Gonzalez.
Ndio.
Pale yalizalishwa maswali mengi sana, kwa sababu ukiusoma ule ujumbe jinsi ambavyo ulikuwa unazungumza mwenyewe utaanza kujiuliza kweli mchezaji ana furaha au kuna kitu hakiko sawa.
ujumbe wa semaje?
Ujumbe, ngoja nikutafutie hapa.
Okay.
Yeah.
Yaani Nasri nakuelewa. Yaani unajua sisi tulivyozoea huku kwenye soko letu. Yaani mchezaji kama ndo alikuwa anamaliza mkataba wake. Umeelewa sijui, anaenda kuwa free. Pale ndo tunajua kunakuwa na mvutano yani kwamba bwana ataongeza au ataondoka, unajua zile. Lakini kwa mchezaji ambaye tayari ana mkataba, yani una uhakika kabisa makali bado yako kwa club. Kwa sababu no matter offer itakayokuja, club inaweza kasema hatuuzi, bora uondoke kule msimu unaofuata. Si ndio?
Jobu uko sahihi sana. Ni kweli ana mkataba wa mwaka mmoja. Kwa nini?
Kunaonekana kuna mgogoro hapo.
Okay, sawa. Sawa. Mgogoro gani? Wewe unajua?
Yaani mimi hisia yangu.
Mimi ngoja nikwambie, unajua wakati mwingine jambo linapotokea unajaribu kuchimba huku na kule. Kwa mtu ambaye amenipa data mbili tatu, Ni kwamba CEO aliyepita wa Simba walikubaliana na Chama kwamba msimu unapomalizika basi kunakuwa na nyongeza, yani watu wanakaa mezani tena kuzungumza masuala ya mkataba na masuala maslahi kwa ujumla
Chama.
Kwa hapo CEO alikuwa anazungumza kwa niaba ya club
wa wakati huo. Sasa hivi sasa hayupo,
Si ndio? Yani ndio nazungumzia kwa wakati huo, maana yake CEO alikuwa anazungumza kwa niaba ya club.
umeelewa? Na Chama alionekana mitaa ya Lumumba kule kwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Try Again. So unajua watu kule umeona, ni miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinatajwa ni hivyo kwenda kuweka mazungumzo, na sioni kwamba ni jambo la ajabu sana kwenda kukaa na kiongozi wako
Na
Yes, yani
katika kuboresha maslahi ama kuongeza
ujumbe
ndo hoja yangu.
mkataba mwingine.
Yani mimi hiyo ndo ilikuwa hoja yangu kwamba
Jojobo, ujumbe huu hapa.
Ndio.
subiri utarudi kwenye ujumbe.
Ndio.
Hoja yangu mimi ndo ilikuwa hapo kwamba sioni sababu ya watu kuwa na taharuki kwa mchezaji ambaye tayari ana mkataba.
Okay.
Kwa hiyo inawezekana kwamba labda anachokizungumza baina ya wao ni kama labda hicho ambacho anazungumza ambacho mimi sikuwa na taarifa nacho, kwamba labda kulikuwa na makubaliano ambayo yaliwekeana ya kuboresheana maslahi wakati fulani utakapokuwa umefikia.
Ndio. Yeah. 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 Yeah.
Kwa mimi mtazamo wangu, ili saga au hii sakata la Chama bado halijanishtua kunigusa katika mahala kuona kwamba kuna conflict. Sijui kama unanielewa. Bado naona kama ni zile tu kelele za kawaida hype ambazo zinakuwa zinaendelea tu wakati wa usajili, lakini sijaona kama imefikia kwenye stage ambayo watu wanapaswa kuwa na taharuki nalo yani.
Ndio. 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 Unajua taharuki inakuja kulingana na umuhimu wa mchezaji wenyewe. Unajua hata issue ya Fiston Mayele sio kwamba kuna mgogoro, sio kwamba kuna taharuki, lakini baadhi ya mashabiki wa Yanga hivi sasa wapo njia panda. Ukiangalia asilimia kubwa wanatamani Fiston Mayele abaki.
Sasa kwa nini swala la, ndio maana nikakwambia, ndio maana wakati nazungumza mwanzo nikataja mfanano wa Mayele kwamba wote wamebakisha mkataba mwaka mmoja mmoja.
Umeona hicho kitu eh? Ndio. Yeah.
Lakini kwa nini unakuwa unalielewa sakata la pressure ya Mayele? Kwa sababu performance yake ya msimu uliopita, mafanikio ya club msimu uliopita, na yeye namna gani alivyokuwa muhimili kwenye hayo mafanikio, nafasi anayocheza na namna ambavyo inatafutwa na vilabu vingine vikubwa barani Afrika, una expect lazima kuna watu watakuja kuweka hizo offers.
Ndio. Ndio. Yeah.
Umeelewa? Kitu ambacho kipo, lakini sidhani kama tayari kuna hizo offers labda kwa Chama na, yani kama Simba ingekuwa, sijasema hakuperform, nielewe.
Kwamba Chama msimu uliopita kuperform.
Mafanikio ya Simba msimu ulio, I mean mafanikio ya Yanga msimu uliopita yangekuwa ya Simba, of course lazima watu wangehamia kwa Chama. Sio kama wananielewa vizuri. Yaani vilabu vikubwa sasa hivi navyo Afrika vikiwa vinaangalia, kwanza vinaanza kuangalia ni timu gani ilipata mafanikio last season, si ndio? Alafu nani alikuwa starman wa mafanikio wa hiyo timu kwa wakati uliopita, kwa huo msimu. Ndio target ya kwanza inakuwa inaanza hivyo.
Lakini pia Jojobu, performance ya Chama kwenye mechi ya Horoya tu inaweza ikamuuza.
Chama msimu wa nyuma yake, yani mimi sijasema Chama hajaperform, yani mnashindwa kunielewa. Sijasema hajaperform. Ninachozungumzia mimi ni kwamba hivi, nimelinganisha situation mbili ya Chama na ya Fiston. Kwa nini ya Fiston inaleta taharuki na kwa nini kwangu mimi ya Chama bado hainishtui? Naomba nirudie vizuri ili mnielewe.
Ehe.
Wote wana mkataba mwaka mmoja mmoja.
Ndio.
Kwa nini mimi naona ya Mayele imekaa na taharuki kuliko ya Chama? Hapo ndo ambapo napaelezea mimi.
Ndio.
Kwanza, wote wameperform vizuri msimu uliopita.
Ndio.
Unanielewa? Lakini mafanikio yaliyopata Yanga msimu uliopita yanamfanya Mayele awe kwenye spotlight zaidi ya Chama kwenye sajili ya vilabu vingine. Sijui kama unanielewa mpaka hapo.
Ndio.
Uhaba wa nafasi ambayo anacheza Mayele au uhitaji wa striker sasa hivi ni mkubwa kuliko uhitaji wa viungo.
Yeah.
Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
Considering kwamba Chama huyo huyo ametoka Morocco hivi karibuni. Sijui kama unanielewa vizuri.
Nakuelewa.
Considering kwamba yeye Mayele ukitoa Kongo alipokuja ni Tanzania, labda na yeye ana ile hamu ya kusema nitoke nje zaidi, yani kwamba huu ndo wakati wangu wa kutoka. Sioni au sidhani kama Chama naye ana hiyo tamaa kama ambayo yuko nayo labda sasa hivi Mayele, kwa sababu Chama sasa sema nimetoka huko hivi karibuni na vitu labda havikwenda sawa, pengine atakuwa anafikiria zaidi kudai hayo maboresho ya maslahi kuliko kuondoka.
Yeah.
Sijui kama unanielewa vizuri. Tofauti na Mayele ambaye atakuwa anafikiria sasa labda huu ndo wakati wangu, mimi natakiwa niondoke. Kwa hiyo by saying so, sisemi Chama aliperform vibaya msimu uliopita, ila ninachozungumzia mafanikio ya club yanamweka Mayele kwenye spotlight zaidi ya Chama, na uhitaji wa nafasi anayoicheza Mayele ni mkubwa kuliko uhitaji wa nafasi anayocheza Chama. Kwa ndo maana mimi binafsi nafikiria kwamba huenda Chama anazungumzia maboresho ya maslahi yake zaidi kuliko kuondoka, kitu ambacho hakipaswi kuwapa watu pressure bado ya kwamba labda huyu mchezaji yuko kwenye hiyo hamu au hamasa ya kutaka kuondoka. Hizo ndo sababu zangu za kwa nini nahisi swala la Mayele linaweza likawa na mtafaruku mkubwa kuliko hili la Chama.
Yeah.
Kwangu mimi sioni kama la Chama bado liko katika hiyo hali ya mtafaruku.
Po, baada ya zile taarifa kuzuka, zilianza kuzuka juzi.
No. Ndio.
Jana asubuhi zikawa zimetaradadi. Lakini majira ya mchana CEO wa zamani wa Simba Barbara Gonzalez aliposti kwenye ukurasa wake wa Twitter akiwa ameandika, usilipize ubaya kwa ubaya, lakini usiwe mnyonge kudai haki zako. Baada ya dakika 35 kupitia Insta story ya Chota Chama
Yeah.
akaposti huo ujumbe wa CEO wa zamani Barbara Gonzalez.
Yeah.
Kwa ndo pale mashabiki wa Simba baadhi walipata shock, mshtuko kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu ukiusoma vizuri huu ujumbe ni kama kuna ka message fulani hivi.
Yeah.
Umeona?
Watu wanaunganisha doti. Yeah, sawa. Watu wanaunganisha doti. Hatim, umekaa kimya muda mrefu kweli kweli. Jojobu, mimi nimemuelewa. Unajua taharuki wakati mwingine inachukua nafasi kulingana na umuhimu wa mchezaji katika ile timu. Hilo la kwanza. Pili, mashabiki hawa wanajua kabisa kwamba klabu yao katika misimu miwili mfululizo hawakuondoka na chochote kitu. Yaani Simba wametoka patupu. Sasa wanakabiliwa na mashindano mbalimbali. Alafu wanatamani wachezaji wao wazuri waendelee kuwepo katika ile klabu na kuongezewa na wengine hawa ambao wanaingia katika maingizo mapya. Kwa hiyo ilikuwa ni hofu na taharuki kwamba akiondoka mwamba wa Lusaka, hawa walioingia sawa, tuna matumaini nao, lakini Chama tayari tuna matumaini naye. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimekuwa na msigano kidogo katika namna moja ama nyingine.
Ya, na nafikiri inapokuja kesi ya mtu kama Chama, unajua issue siku zote inapokuja kesi ya mchezaji ambaye umri umevuka miaka 30 baina yake yeye na taasisi, unajua katika kesi ya Chama kuna namna ambavyo kwanza kwenye eneo ambalo anacheza, ukiangalia mtu mwingine ambaye yupo pale ni Saido.
Yeah. Yeah. Ndio.
Kwa bahati mbaya pia Saido naye ni maji ya jioni kiumri, ni mtu ambaye anaonekana umri wake ni mkubwa.
Yeah.
Kina Willy Essomba, kina Aubin Kramo, wasifu wao wa kiuchezaji unaonyesha kwamba wanaweza kuoperate nyuma ya mshambuliaji, lakini sifikiri kama hilo ndio litaenda kuwa lengo, kwa sababu tayari kuna kasoro ambazo Simba walizionyesha hasa kwenye anga ya kimataifa, kwenye upande wa wachezaji ambao wanatokea kwenye maeneo ya pembeni.
Yeah.
Unajua inapokuja kesi ya kimaslahi baina ya mchezaji ambaye umri wake umevuka miaka 30 na taasisi, hasa taasisi kubwa ya mpira, kwa maana vilabu vikubwa, kila mmoja ni kama vile huwa anajaribu kuvutia kwa upande wake, hasa inapokuja wakati ambao inabidi wakae chini na wafanye maboresho ya mkataba, kwa sababu kesi ambayo inakuja kutokea ni kwamba mchezaji anajua kabisa probably inawezekana huu ndo ukawa mpunga wake mkubwa wa mwisho ambao anaweza kuuvuta kabla ya kwenda kutafuta kivuli cha kupumzika mwisho wa siku.
Yeah. Uko sahihi, uko sahihi.
Kwa hiyo taasisi nayo huwa inatazama kwanza, je, kuna ushindani wa kutosha katika nafasi ambayo mchezaji anacheza na umri ambao ni mkubwa?
Yeah.
Kwa kesi ya Chama na miaka 32, ikigundulika pengine kuna vijana wanachipukia na tayari wameshaonja ladha ya kucheza katika kikosi cha kwanza na wakawa wanaleta changamoto mbili tatu kwa mchezaji husika, taasisi kama taasisi kiukweli huwa inakaa saa nyingine inasema, bwana sikiliza, sisi tunaweza tukawa tunatamani kuendelea kubaki na wewe, lakini taasisi ikiangalia inaona kama vile kuna prospect wazuri ambao wanaweza kufanya kazi nzuri kama unayofanya wewe, tena wana umri mrefu.
Yeah. Yeah.
Taasisi huwa inasema, bwana sikiliza, sisi tunaweza tukabaki na wewe, lakini tunaweza tukataka tupunguze mshahara wako. Kwa hiyo kama ambavyo taasisi inatamani kuwa na nyongeza ya bajeti kwa ajili ya damu changa ambayo wanataka kusajili kutoka kwenye mifuko ya wakubwa, basi na mchezaji anapokuwa ni mkongwe, umri umeenda miaka 30 plus, na taasisi bado ikaonesha inamhitaji, kwa maana hakuonekani kama kuna damu changa ambayo inatia chachu kwenye nafasi anayocheza, basi naye vile vile kama ambavyo ninyi mnakuwa mko tayari kupiga panga mshahara wake umri ukiwa mkubwa, na yeye kwa nafasi yake anaona bwana, mimi inawezekana huu ndo mpunga wangu mkubwa wa mwisho kuvuta.
Yeah. Yeah. Pressure kwake, yeah. Yeah. Ni muda sahihi huu.
Nitakupa reference hapo Mkumkai, sikukatishe.
Yeah. Yeah.
Mwaka 2018 Luka Modric alikuwa anafanya vizuri Real Madrid, na nafikiri unakumbuka alikuwa na performance kubwa hata kwenye kombe la dunia la mwaka 2018, alikuwa ndo mchezaji bora.
Ndio.
Alikuwa anachukua kiasi cha euro milioni 8 kwa mwaka. Juve wakaja wakagonga hodi Ilikuja ofa. Kwa kesi yake haikuwa issue ya mkataba sana sana, ilikuwa ni kwamba ofa imekuja. Juve alikuwa anataka kumpa euro milioni 10. Madrid wakaangalia wakasema, bwana, umri wako miaka 32, lakini hatujaona bado vijana ambao wanaweza kuleta chachu kwenye nafasi yako. Tunaamini ule utatu uliopo pale katikati bado unakuhitaji wewe usimame. Madrid ikabidi wapande mpaka euro milioni 14 kwa mwaka na mkataba wa miaka 3 akiwa na miaka 32. Njoo mwaka 2021 baada ya miaka yake mitatu kumalizika, Madrid wakakaa naye tena mezani akiwa na miaka 35. Madrid wakatizama wakaona kuna kijana anaitwa Federico Valverde. Bwana, huyu kijana akiwa na miaka 21, Valverde analeta chachu ya kutosha na anaonyesha kabisa kwamba anaweza kuja kukaimu kwenye nafasi yako. Unajua Madrid walimwambia nini Modric? Wakasema sisi kutokana na kile ambacho umefanya kwenye taasisi hii kwa muda mrefu, sisi tunaweza tukawa tuko tayari kubaki na wewe, lakini tunahitaji upunguze mshahara wako. Unadhani alichoamua Modric? Modric alibidi akubaliane na hiyo hali na akaongeza miaka miwili hali ya kuwa mkataba wake umepunguziwa maslahi ambayo alikuwa anayachukua mwanzo. Kwa hiyo kesi ya Chama, ana miaka 32, anaangalia kwenye nafasi anayocheza, haoni chachu ya damu changa yoyote ambayo inaweza pengine kumpa kashikashi kwenye nafasi yake. Mwisho wa siku anapojaribu sasa hivi kukaa mezani na taasisi husika, yeye ndo mpira unakuwa kwenye mahakama yake, kwa maana anaweza kuambia na Simba, sikilizeni, mimi naweza nikabaki na nyinyi. Anakaa anaona kabisa ushindani uliopo kwenye nafasi yake haujajitosheleza. Mwisho wa siku, kama ambavyo nyinyi mtakuwa tayari baada ya miaka kadhaa kutaka kupunguza mshahara wake ili abaki na nyinyi, na yeye ndo anatumia fursa hii ili kuweza kuchukua zaidi.